They want to forex you.
Nauzaga sim tu. Anyway, uza sim tu yako ununue GLE kama mimi.
Mtoto mdogo umetoa hiyo wapi pesa?
Fanya forex.
Forex ndio nini?
Trading. Trading. Mbona unacheka huyu? Haoni nikiwa serious?
Mlisema kila mtu aishi maisha yake, sikatai. Lakini kwa nini uruhusu mwanaume mwenzako kushika kiuno?
God have mercy upon us.
Hiyo nguvu hata ya mwanamume mwenzako, if you are a strict man, nguvu ya mwanamume mwenzako kukushika kiuno hivi inatoka wapi? Kama hujafanywa maji ya utamu. Eh? Ah, huyu ni yule anajiita Chuka Prince. Mnaonanga, hamna pesa. Mimi nina pesa. Alafu mwanamume anakushika kiuno hivi. Then you want us not to question the source of your income. Ah, hapana. Hapana.
Kenyans, na msiseme ni wivu. Hawa wasee wenye wanaitwa forex traders, hawa wasee hawa kina Kenyan Prince na kina nani wengine hao. Hawa wasee wasikupe pressure. MP wa area yenu ama constituency yenu, ye ni bosi ama si bosi? Ni bosi actually. But gari yake iko na number plate. How comes uboy unataka kuniambia Kenyan Prince anaweza kuwa na pesa kushinda MP wa constituency yenu who owns buildings, shamba na mavitu yote? So sometimes unaangalia hata kama unapewa pressure, pewa pressure enye ina make sense. Hakuna vile msee atakuwa na 5 cars na zote hazina plates. Unaona, tumia akili, kuwa mjanja.
Endelea na stori za forex after kutoa the three facts. Ya kwanza, number one, kama trading ingekuwa rahisi vile hao scammers wana perpetuate online, basi hata serikali hizi deni zetu zote ingekuwa imeinvest huko. Akina Elon Musk, akina Warren Buffett and the best hedge fund managers ungekuwa na invest pale. Number two, mbona hao jamaa wanadai ati wanafanya forex, mbona hatuwaoni among the list of KRA top taxpayers kama kweli wako na mamilioni vile wanasema? So trading si hizi vile inakaa. Na nataka niwaambie kitu kimoja, pia economists wana participate in forex, they lose money. They lose in fact about 60%. So in forex trading we only make educated guesses. Hakuna guaranteed profits, hakuna guaranteed money, hakuna mtu amekuwekea pesa mahali popote. And the next thing I want to caution you about forex. Ukiingia unaambiwa risk only 1% of your account, 1% of your account balance. So kama uko na 100,000, you can only risk 1,000. That tells you how risky the business is. Ya kwamba risk 100 trades. So kama wewe uko tayari kuvumilia, please leave this business of forex alone. The next thing yenye nataka kuuliza, hao mascammers wana forge, wanakuonyesha screenshots za MT4. MT4 na MT5 with a person mwenye amefanya coding vizuri anaweza iforge. So mimi nimeona most of these forex traders wanatuonyesha MT4 na MT5. A real trader atakuonyesha kitu inaitwa MyFXBook. Na kama hao jamaa ni real forex traders, watuonyeshe MyFXBook. Because niliona ni kama Kenyan Prince anajaribu kuambia Flaqo ati you are not a trader, you are a comedian. So sisi tuko kudefend. Na wacha niwaambie, najua mmeshangaa kwa nini forex traders hawajaongea, the legit ones. Ni kwa sababu they are busy trading. This is an investment, it is not gambling. So please youth, let us be cautious, tuache kudanganywa. Na mimi nimesema sitasimama youth wakiendelea kudanganywa. God bless you and God bless Kenya. Asanteni. Kenyan Prince, Sammy Boy, King David FX, States, Kafuri, Nebz, all these guys, hao jamaa wote si matrader, hao jamaa ni ma-influencer. Why? Some people unaangalia hata wenyewe hawakai hiyo gari yenye wako ndani. Real legit traders wanakuanga ni kama wameparara, ni kama ni machizi kidogo because forex iko na drawdowns. Alafu kitu ya pili, ukitaka kuprove hao jamaa ya kwamba si traders, they are flaunting. They are flaunting. Why am I against flaunting? Enda tu Google search.
For real, I'm saying that
Is forex a get rich quick scheme? And is forex a get rich slow scheme? Pia Google search, are there forex millionaires in the world ama Kenya? How many forex millionaires are there? You'll be astonished. Na kama hao jamaa wamewahi kuosha any of them ambao nimetaja because they are offering account management, sijui wana offer mentorship, just write it in the comment section.
Na kama pia unataka kunilinga mawe na kuona vile GL yako, tuonyeshe hiyo GL yako yenye wamekununulia through their mentorship. Otherwise, keep your eyes wide open.
Oh, Elisha Bwela.
Forex.
Oya guys, hamusikii? Huyu anataka Amin Effects. Kuna madhi fulani amemuaccuse. Amesema alimuosha $5000. Hey, kwani watu wa forex wanataka kurudisha ushago? $5000 wakati wa Ramadhan. Sijui anasema sijui amefast. Wapi? Jamaa aliosha madamu wenyewe $5000. Majamaa anakiambia mtumie, anasema sijui kwa Ramadhan. Majamaa, I forex it's not real. Forex it's a bad game.
Alafu ukiscamiwa unakuja kusema, "Elvis, hebu talk about these guys, talk about these guys." When you go online and you get scammed, unaenda unafungua sijui platform gani, it's telling you that if you invest, I don't know how much, ati ukiekeleanga ngiri 300, you're going to get like a 50% return per week. And sometimes people can be honestly stupid without even thinking twice, because like most of these platforms that are scamming people, ni vitu tu zenye hazi make sense, but people are so hungry for money and greedy. Before you go and start investing your money, see, first confirm whether that particular investment or scheme is regulated by the Capital Markets Authority. Mori, every day people are losing money. Sijui anga ulienda ukakuta platform fulani inaitwa Sobrex. They always have very interesting names. Sijui inaitwa SQDX, ingine inaitwa sijui Solo Quest, ingine inaitwa Nuruan, sijui ingine inaitwa Prime Money Makers. And people put their money over there. And I sit down and wonder, Jesus Christ, you take your money from a bank and then you go and take it in a platform that doesn't make sense. I don't blame scammers. Mimi nilisema I'll not blame scammers. The thing is, sometimes you need to do your due diligence. Hao jamaa wanauza nini? And even if you go to their offices, that is not enough. Wengi wako na ofisi and they have registered businesses, but they're not selling the right products. Unashika? So stop being in a hurry to go and make money online because you've seen someone telling you sijui anga ukiekelea thao sijui tatu, you're going to be making 50% return in 2 weeks. Most of these things are scams. It is better you buy goats. At least they can give you milk na zikuwe nyama Christmas. Please think about that. Alafu ukiscamiwa unakuja kusema, "Elvis, hebu talk about these guys, talk about these guys." Me, I'll not talk about these guys. Juu sasa mimi siko hapo ukiscamiwa. So please be careful and think about that, ladies and gentlemen. Yeah. Enjoy our Meta Ads Mastery class that is going to be starting next week for business owners. It's meant to help you understand how to use Meta Ads to get more business and get more clients. Thank you and follow for more.
Unacheki, kabla ukuwe master wa forex lazima upigwe kitu inaitwa colonoscopy. Hapa hivi ni madoki wanaweka CCTV kwa haga, mtu wangu, na kuangalia hiyo tanki ya ndesho inakaaje huko ndani. Unaona, wakipata kuna uchafu uchafu, unajua wewe hapana. So wanataka vitu ni safi safi huko hivyo ndani wewe. Unacheki? Sasa huyu unacheki hiyo kamera inatembea inatembea inacheki ma intestine. Ikisonga ikisonga.
Mimi husikia raha sana nikisikia mtu ameliwa pesa na watu wa forex forex. Hey. Kuna watu wanapenda pesa kutuliko sisi wa Somali kweli. But we do it the legitimate way, which involves process ya hard work na kujituma, which may take long time. Lakini wa Kenya siku hizi mnapenda shortcut sana. The same Kenyan ambao akilipwa mshahara wa 50,000 anafichaga mpaka mamake, hati ndio sasa atakwambia vile utapata millions in a day or two. Akili kichwani, simu rambo kisawasawa.